Mimi ni mzee wa tawi la Yanga 18 hapa Uyole, lakini mimi ninavyoona kwa uzoefu wangu, hii timu, hii mechi itakuwa ngumu, lakini inategemeana kila mtu alivyojiandaa. Lakini mimi kama mwana Yanga naamini kwa mechi hii sina mashaka sana, kwa sababu naelewa kocha wetu ni mtu matilio sana. Sasa basi, mimi niwaambie wanachama wenzangu wa Yanga Tanzania nzima, naomba tukaujaze uwanja ili kuhakikisha hii mechi tunashinda, kwa sababu hiyo imeshatupa confidence kwa sisi tunaitwa chama la makombe. Kwa hiyo hiyo hatuwezi tukaliacha tena. Ninavyoelewa mimi, sisi tuliobobea na mchezo, kile kilikuwa ni kipimo. Ni aheri ukashindwa ukafungwa kuliko ukashinda, kwa sababu unashindwa kujua timu yangu ubovu uko wapi. Kwa mtindo huo, kwa watu wasiojua mpira wanaweza wakasema hivyo, lakini mfamaji hakosi kutapatapa. Mimi naamini hivi, hao wanaosema hivyo moja kwa moja hawaelewi maana ya mchezo, lakini kwa makocha professional hiyo ndio design yao. Sasa basi nikwambie, kwa sababu tarehe 13 haipo mbali, waje waone, kwa sababu mpira ni hadharani, hauchezi chumbani. Sasa mimi nilifikiri kwa sababu siku na ningekuwa na uwezo, nikawa na uwezo wa kulimoti siku zikasogea, kesho kesho hii ningetaka tucheze mpira huu ili wajionee wao wenyewe kuwa hivi tulifungwa ni kweli au sisi tuko vizuri. Labda niseme hivi ili najibu wale wanaosema timu yetu mbovu. Mimi nasema tuko vizuri kuliko wao wanaosema hivyo. Lakini niseme hivi, mimi nayejua mpira nataka nikuahidi hivi, tusubiri dakika 90 siku ya tarehe 13. Huo ndio usemi wangu, maana naujua mpira. Siwezi nikaenda nikaibuka tu nikasema tutawapiga magoli kadhaa. Hapana, huo sio mchezo. Tunaojua tunasema hivi, wasubiri tarehe 13. Naamini kuwa Yanga iko vizuri kuliko timu yoyote ile.